Pamoja na serikali kuendelea kutoa tahadhari ya kujikinga dhidi ya wimbi la tatu la maradhi ya korona, sakata la tozo ya miamala pia limekuwa ni gumzo nchini. Spika wa Bunge la Jamhuri Job Ndugai amewashangaa wanaobeza mkakati huo wa serikali kwenye tozo ya miamala na kuongeza kwamba hizo ni baadhi tu ya mbinu au mikakati ya serikali kwenye suala zima la kuleta maendeleo ikiwemo ujenzi wa barabara, umeme na mengine. Hapa anazungumza.
Sisi pale bungeni tumekaa na kufikiri sana kama wawakilishi wenu, namna gani tunaweza kumaliza baadhi ya mambo ili tusonge mbele. Tunataka ifikapo 2025 kisiwepo kijiji nchi Tanzania nzima ambacho hakina huduma ya umeme Tanzania nzima. Hilo ni lengo, ni lengo kubwa, si lengo dogo. Ni nchi ngapi Afrika, including South Africa, including Nigeria ambao wanaongoza katika uchumi, ni nchi ngapi ambazo zina uwezo au zimefikisha umeme vijiji vyake vyote? Ngapi Afrika? Sisi tuna lengo hilo, na lengo hilo tulilianza miaka kama 10 15 iliyopita, tulipoongeza katika bili yako ya umeme, wewe mtu wa mjini, tukaongeza component. Ukichukua risiti yako ya bili ya umeme, kuna kitu fulani utakuta pale REA, iko pale REA. Unapolipa bili ya umeme kuna REA pale. Ile fedha inaingia katika mfuko maalum, ndio imetusaidia kutengeneza mfuko wa REA uliosambaza umeme nchi nzima kupeleka vijijini. Fedha za umeme hazitoki katika kodi ya kawaida, ni hii ambayo inaenda katika mfuko maalum. Hasa tuna lengo la kuhakikisha kwamba kumtua ndoo mama kichwani ni jambo reality, kupeleka maji vijiji vyote tunataka. Tuna uhaba mkubwa sana wa madarasa ya shule za msingi, ya sekondari, ni uhaba mkubwa kweli kweli. Tunataka jambo hilo liwe historia. Tuna uhaba mkubwa sana wa madawati, uhaba mkubwa sana sana. Hatutaki kuona mtoto anakaa chini. Tunajaribu kuona kwamba kila kijiji by 2025, kesho kutwa, kina zahanati. Haya ni malengo makubwa. Tunayafikiaje malengo haya? Tunayafikia vipi? Ndio maana sisi wabunge tukaamua kwamba tunakwenda kwenye miamala. Hasa ukinuna sawa, ukifanyaje sawa, tunakwenda kwenye miamala, tutatoza kitu fulani kwenye muamala. Fedha inayopatikana sio kodi ya kawaida, inakwenda katika mfuko maalum, na fedha ile itarudishiwa wananchi wenyewe kupitia hayo maji, kupitia umeme, kupitia REA TARURA, barabara za vijijini zote. Tunataka kujenga madaraja, tunataka kujenga barabara, tunataka afya na kadhalika, kupitia hii tozo ndogo ndogo ya kwenye miamala. Tumepitisha sisi, tukatunga sheria sisi. Tunataka kuliona hilo. Hakuna atakayekuja kujijengea nchi hii, amesema profesa hapa. Unayepinga hilo sawa, tupe mbadala. Tunawezaje kuyafanya hayo by 2025? Tutapata wapi fedha? Inawezekana kiwango ni kikubwa, kinatakiwa kiwe kidogo kidogo, hilo lina mjadala wake, lakini lazima tufanye kama tulivyofanya kwenye umeme, lazima tufanye. Mtu wetu wa kijijini awe kwenye darasa zuri lenye tiles kama mtu wa mjini, apate huduma ya afya kama mtu mwingine yeyote. Kwa maamuzi haya tumeyafanya kwa nia njema kabisa kwamba 2025 tuwe tumetoka, tuwe ni taifa la Tanzania ambalo ni tofauti Afrika nzima.
CCM oye! Asanteni kunisikiliza.
Kutoka Dodoma, hii ni Mwananchi Digital. Mimi hapa naitwa Jonathan Musa.